Ya klabu ya Simba Sports Club tangu ilivyoanzishwa kwake mwaka 36 huko nyuma, ni zamani zaidi, tangu akina mzee Kisiwa na Seji na watu mbalimbali waliopita katika klabu walikuwa hawajazaliwa. Lakini hii leo Simba Day ni Simba Day ya miaka 90 ya Simba Sports Club. Lakini hapa tumepata ugeni mzito, ugeni mkubwa, ugeni ambao kila mmoja amefanya maajabu yake. Emmanuel Okwi, Emo Sting. Mimi kwa macho yangu nimemuona, macho yangu mawili. Mara ya mwisho hawa wawili sikumbuki, lakini katika huu uwanja ambao hii leo inafanyika Simba Day walishawahi kufunga hat-trick. Alianza Okwi akanipa hivi, niangalie mimi, akafanya hivi, nakumbuka hapa. Akaja mwanangu Meddie Kagere. Wengi hawamjui huyu, ana majina mengi. Miongoni mwa jina ambayo anaitwa Rwanda Magere. Nitakusimulia kwa nini anaitwa Rwanda Magere.
Sio bull striker tena.
Hilo lipo kalipata Tanzania. Wakati anacheza Rwanda alikuwa anaitwa Rwanda Magere. Terminator ni hapa eh? Kenya ilikuwa nini? Pacman. Ngoja, Kenya ilikuwa
Rwanda Magere, Pacman, Sniper.
Sniper. Kenya. Tanzania?
Tanzania MK14, Bull Striker, Terminator, majina mengi na mengine siyajue sasa.
Terminator. Tunakuja huko. Emo.
Yeah.
Emo Sting.
Emo Sting kama kawaida.
Lingine?
Okwinyo.
Okwinyo. Okwinyo baba. Bwana huyu mimi alinipa raha sana huyu. Medi goja. Kocha Musa dakika suli. Sasa tuzungumze na mmoja baada ya mwingine. Ima, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko salama.
Kwanza tuanzie hapa. Ni heshima gani imeingia moyoni mwako kupewa mwaliko wa kuja kuhudhuria tamasha kubwa la Simba Sports Club Simba Day?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kupita katika moja kati ya vilabu kubwa sana barani Afrika. Simba Sports Club ni klabu ambayo ipo moyoni mwangu sana na nimefanikiwa kucheza hapa na kufanikiwa kama mchezaji. Na nilipopata mwaliko nilikuwa jambo la furaha sana kwangu kwa sababu niliona kwamba Simba bado wananikumbuka. Japo nimepita miaka ishapita, lakini Simba kwa kunikumbuka vile nimefurahi sana na nashukuru sana. Yeah.
Sawa, kwako Medi, nini kilizungumza ndani ya moyo wako unapewa mwaliko wa kuhudhuria Simba Day?
Kitu wanakuambia ni kitu kama niseme mfano, wanakuambiaga wazazi wanapendaga watoto wao. Mimi kwangu hapa ni nyumbani, ni kama nimefika sehemu yenye kuna ndugu zangu, wadogo zangu, makaka zangu, wakubwa zangu. So ni kama vile inaweza ikawa sherehe nyumbani, mnaalikwa jamani, nyumbani kuna sherehe fulani. So mimi kwangu binafsi ni kitu kenye kifika moyoni nikasema vile kama familia nakumbukwa, alafu napendwa, ndo kitu kizuri sana.
Sawa, unakumbuka mara ya mwisho uwanja wa Uhuru mechi unacheza? Unakumbuka mechi yako ya mwisho?
Mechi yangu ya mwisho? Mechi yangu ya mwisho sikumbuke kwa sababu tulicheza mechi nyingi nyingi hapa.
Mimi nakumbuka ulifunga hat-trick hapo.
Hat-trick ndio ilikuwa mechi ya mwisho.
Sikumbuki kama ni mechi gani.
Aha.
Mlikuwa hivi hivi mlikaa hivi. Ameanza Ima kufunga hat-trick bado unakumbuka hiyo?
Nakumbuka.
Mechi na nani?
Nakumbuka. Nakumbuka ilikuwa na Costa.
Na Kosi eh?
8-1 nadhani.
8-1 eh? Sawa, kumbukumbu gani nyingine nakupa hii leo unakuja kucheza tena hapa ambapo umeweka rekodi kubwa?
Kwaga 8-8 kweli hiyo? Si ndio kwa wakati wa 8-8 kweli na.
8-8 na kwa Simba Day. I'm not sure. Ilikuwa 8-8.
Kuna wakati ama hivi ilikuwa nini hivi sikumbuka, lakini ilikuwa kama sikukuu fulani hivi, lakini sielewi. So mi kwangu binafsi kwa sababu hiyo mchezo ndo nadhani unajua kuwa na hat-trick sio kitu rahisi kama washambuliaji. Watu wanafikiri kama kuweka mpira nyavuni ni rahisi, ni vigumu sana. So hata ukiona kipindi cha kwanza ilikuwa kama haijaonekana sana sana kwangu. Ni juu hiyo kapira tu ba kaweka, lakini kawa bado. Hata ukisikia hata Mpenja vile alisema ulivyopata kwanza akasema mara hii imekubali. Unaona, ndio hilo ilikuwa kona ya Chama hivi ndo nikaweka. Ndo baadaye sasa zikaanza kumwagika ndo tukafika kwa hizo 8. So ilikuwa mchezo mzuri, tulifurahia. Ikaona sasa mimi na ndugu yangu tunatoka kama ni kama rekodi ya kuwa mapacha. Wana mpira, kila mtu na mpira na hatu kina ni mechi moja. Sio kusema eti mechi nyingine. So ilikuwa kitu.
Sawa, tumalizie na Okwi, nini unakumbuka kuja kucheza tena kwenye uwanja huu?
Yeah. Nadhani uwanja tushafanikiwa sana, lakini jambo ambalo nitalikumbuka zaidi ni ile goli tulikuwa tunaongozwa na Mtibwa na dakika jioni dakika zimeisha tukapata free kick na nikaweka.
Yo, yo.
Hiyo mechi siwezi kusahau katika maisha yangu yote, kwa sababu hata mashabiki wengine walikuwa washaanza kutoka uwanjani.
Lakini tukapata hiyo sare ikatubeba ikatupeleka sehemu nyingine tena.
Sawa, nashukuru. Simba ya mheshimiwa nayo katia neno, simama hapa katikati yao. Simba walau swali moja tu mheshimiwa.
Hawa miamba miwili mikubwa muhimu sana kwenye nchi yetu, na bahati nzuri wanatoka kwenye nchi ambao ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu. Kwa hiyo kusema kweli mpira wa Tanzania una bahati kubwa sana kupata watu waliotoa mchango mkubwa kama Okwi na Meddie Kagere. Wamefanya kazi kubwa sana, mimi nawaheshimu sana sana. Yani hakuna namna unaweza kuzungumza safari ya mafanikio ya football Tanzania bila kuwaacha hawa miamba wawili. Na wana nafasi yao Tanzania. Wao wachague, wakitaka waende wakakae Uganda, wakitaka waje wakae Tanzania, ruksa.
Haina, mheshimiwa nashukuru sana.
Yaani na uhakika hawa popote wakienda Tanzania wakitaka kuishi watakaribishwa na wataishi kama wenyeji.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.